Next Sunday itakuwa tunaangazia kitu kingine. Sawa? Na no make sure inahesabu. Hisia za nini? Hisia za kiungu kupitia nini? Kupitia maneno. Hisia za kiungu kupitia maneno, ikiwa ni part what? Ni part 1T, part 1T. Kwa sawa? Ni part 1T. Part 1T. Part 1T. Hisia za kiungu kupitia maneno. Hisia za kiungu kupitia maneno. Mtu anaweza kutusomea Warumi 3:15. Warumi 3:15. Kitabu cha Warumi 3:15. Kitabu ni Warumi 3:15.
Warumi 3:15 inasema, miguu yao ina mbio kumwaga damu.
Hebu ngoja 15. Miguu yao ina mbio?
Kumwaga damu.
Not Warumi, sorry. Wakolosai 3, not Warumi. Wakolosai 3. Ni Wakolosai 3:15.
Kolosai 3:15 inasema, na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu,
Tulisoma last nafikiri. Hiyo sasa. Na nini?
na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mlioitwa katika mwili mmoja, tena iweni watu wa shukrani.
Na amani ya Kristo ifanye nini? Yeah. Tena iweni watu wa shukurani. So anasema na amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu.
Mwenu.
So kinachoamua kwenye mioyo yetu ni nini?
Amani ya Kristo.
Amani ya Kristo. Anaposema mioyo hapa hamaanishi roho. Anaposema mioyo hapa hamaanishi roho. Nafikiri tulipitia. Anamaanisha nafsi. Anamaanisha nafsi. Anaposema mioyo maanake anamaanisha nafsi. So amani ya Mungu inaamua kwenye nafsi, inaamua nafsini mwetu. So ukisoma mistari ya nyuma utakuta kwamba ukisoma mistari ya nyuma kwenye muktadha utakuta kwamba roho yako ni store ya kuweka amani ya Mungu. Roho ya mwanadamu iliyozaliwa mara ya pili ni store inayoweka amani ya Mungu. Kumbuka kuna roho, kuna nafsi na kuna mwili. Hivyo roho ni store ya kuweka amani ya Mungu, lakini sio roho inayoamua kutumia hiyo amani. Sio roho inayoamua kutumia hiyo amani. Ni kama ukiweka vitu kwa store. Wewe umeweka vitu kwa store, lakini wewe utakaamua kwenda kuvitumia vitu vilioko kwenye store. Tuko pamoja? Tuko pamoja. Kule nyumbani tulikuwa wanatengeneza kitu kingine hivi, wanawekanga mahindi ndani wakifuna. Wasema kitambo. Hiyo siku hizi bana mambo yalipatilika kweli. Walikuwa wanatengeneza hicho kitu, sijui jina lake, najua tu jina kwa Kiluka ama kwa Kigiriki ndio najua jina, lakini kwa Kiswahili siwezi jua vizuri. Lakini najua ni store kwa Kisungu. So wewe unaweka mahindi pale, ukishafuna, so unaenda unatoa pale, ukitondoa, unaanika,
Lala.
unaanika, unaenda kusiaka. So unakuta mahindi yako kwenye store. So amani iko kwenye roho ambaye ndiyo store. Haleluya. So si roho inaamua kutumia hiyo amani. Haleluya. Sio roho inaamua. Amani inafanya kazi kwenye nafsi yako. Amani inafanya kazi kwenye nafsi yako ama kwenye nia yako. So ni nafsi inayoamua kutumia amani. Ni nafsi itakayochukua amani. Ayubu, umeshawahi kisikia hauna amani kwenye moyo wako?
Ukijisikia hauna amani, haina maana kwamba roho yako haina amani. Roho ina amani, lakini nafsi yako kuna uwezekano imekutana na changamoto ikakosa, haina amani. Haleluya. So roho, nafsi ikikosa amani, haina maana hauna amani. Amani unayo kwenye roho. Haleluya. Amani unayo kwenye roho. So amani inafanya kazi kwenye nafsi yako. Amani ya Kristo inaamua mioyoni mwetu. Ndivyo maongozi ya Mungu inavyotenda kazi. Amani inafanya kazi kwenye nafsi yetu. So amani ya Kristo inaamua mioyoni mwetu ama inaamua nafsini mwetu. Ndivyo maongozi ya Mungu inavyotenda kazi. Maongozi ya Mungu inatenda kazi katika amani. Haleluya. Katika amani. Kitu ambacho unaamua kwa hasira, hayo si maongozi ya Mungu. Inatenda kazi katika amani. Yaani imefanywa wewe kama, yani umefanywa wewe kama kiumbe kipya kutenda asili yako. Kiumbe kipya, mwamini ni kiumbe kipya, ametengenezwa, amefanywa ili aweze kutenda asili yake. Ili aweze kutenda asili yake. Asili inatenda kazi kwa sheria ndani yako. Asili inatenda kazi kwa sheria ndani yako. So wewe unajua tu vizuri kwamba hauhitaji pastor ndio ujue cha kufanya. Mwamini anajua vizuri kwamba hahitaji pastor, hahitaji mchungaji ndio ajue cha kufanya. Umetisainiwa kwa namna kwamba kuna maongozi ndani yako ambayo unahitaji ya kuongoza wewe. Ni wewe kuyachota maongozi ya kila siku katika maisha yako. Sasa tukasema unachuache cha kufanya, unachuache cha kufanya. Mwamini anachuache cha kufanya. Tuliona kwamba Waisraeli walichuache cha kufanya na cha kutofanya ni kupitia Torati, kupitia sheria. So Waisraeli walikuwa na sheria yao, lakini watu wa mataifa tunaona pia kulikuwa na sheria ndani yao. Haleluya, haleluya. Na hiyo sheria tuliona kwamba ni uzao mpya ulio ndani yao. Haleluya. So mwamini anaongozwa na uzao mpya, anatenda asili yake. Mwamini aliye katika Kristo. Nikitaja Waisraeli na wataja Waisraeli kwa namna kwamba bado walikuwa hawajaamini Injili, so walikuwa wanategemea Kristo alikuwa hajakufa na kufufuka. Walitegemea Torati ndio wajue cha kufanya. Haleluya, haleluya. Ona, siku moja tutakuja kujifunza. Hebu nisikiza vizuri kwa makini, tutakuja kujifunza mbeleni sana. Ona, Mwisraeli alikuwa na sheria iliyokuwa inamguide. Haleluya, iliyokuwa inamuongoza. What about mtaifa ambaye hakuwa na sheria? Alikuwa anachuacha hili ni mbaya na hili ni nzuri. Haleluya. Maana si mtaifa hakuwa na sheria. So mtaifa angefanya chochote anataka kufanya, maana hakuna kitu kinamwambia usifanye. Haleluya. So wakati mwingine atakuja kuona mtaifa alikuwa anakaaje, yani alikaaje. Utashangaa sana kile vile namna Mungu alidesign mwanadamu. So unachuaje cha kufanya? Jibu ni kwamba kadri unavyojiainisha kwa sheria iliyo kwenye moyoni mwako. Haleluya. Mwamini anachuaje cha kufanya ni kadri anavyojiainisha kwa sheria moyoni mwake. Kadri anavyojiainisha kwa sheria moyoni mwake ni kwa kadri anavyojiainisha kwa sheria moyoni mwake, ama kadri anavyojionyesha ama anavyojiainisha. So hiyo sheria unayo inafanya nini? Tumesema mwamini anachuaje cha kufanya ni kadri anavyojiainisha ama anavyojionyesha kwa sheria moyoni mwake. Sasa swali ni hiyo sheria Inaonyeshwa wapi? Hiyo sheria inaonyeshwa wapi? Anasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. So hiyo sheria inaonyeshwa wapi? Anasema amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Amani inatoka kwenye roho. Amani inatoka kwenye roho yako kwenda kwenye moyo wako. Amani inatoka kwenye roho yako kwenda kwenye moyo wako. Nitarudia hili jambo kwa makini. Wakati wote unajikuta hauna amani, jua ni nafsi yako ama ni moyo wako hauna amani, lakini haina maana mwamini hana amani. Mwamini ana amani katika roho. Haleluya! So wakati nafsi inakosa amani ama moyo ama nia, unahitaji kujua mimi nina amani. Mfano, ukienda mahali watu waseme bwana, hakuna amani hapa, hakuna amani hapa. Wewe unahitaji kujua umepepa amani ya Kristo. So unaweza ukachota hiyo amani kwenye roho na ukaiweka kwenye nafsi za watu. Haleluya. Haleluya. Unaweza ukaichota, inaonyesha vizuri kutakuwa na kisa sana. Ukifunga huo mlango kutakuwa kisa nyingi. Unaona? So ni wewe unahitaji kuchota amani tayari ambayo iko ili upate kuitumia. Haleluya. So amani inatoka kwenye roho yako kwenda kwenye moyo wako au kwenye nafsi yako. Kwenye nafsi yako. Maongozi ya Mungu ni automatic. Maongozi ya Mungu ni automatic. Sio swala unaweza kufanya nini? Kuzuia au uombe ndio uongozwe. Maongozi ya Mungu ni automatic, sio swala kwamba unaweza ukasuia au unaweza ukaomba ndio uongozwe. Huwezi ukasuia mtiririko wa maongozi ya Mungu ndani yako. Hauwezi ukasuia mtiririko wa maongozi ya Mungu ndani yako, wala huwezi ukaomba ili Mungu apate kukuongoza. Maongozi ya Mungu yapo. Nataka kutoa, nitoe mfano rahisi. Nitoe mfano rahisi. Wangapi wako na token kwa nyumba? Wanatumia token. Oi, kama unatumia token inua mkono wako juu. Stima ikiwa kwenye plot, token yako ikisimika, stima ikisimika kwako, ina maana hakuna stima kwa plot. So unaweza ukaomba moto, unaweza ukapiga kwa Kenya Power, ati unapiga kwa Kenya Power uambie bana hakuna moto inafika kwangu. Huwezi. Stima iko kwa plot, blockage imetokea pande yako, wewe ndio una nini? Stima. Sasa unahitaji kwenda kuchannel, unahitaji kutumia kanuni ya kusababisha hiyo stima iendelee kufunction. Haleluya. Hivyo ndivyo ilivyo. Ona, maongozi ya Mungu yametiririka namna hii, yanatiririka kama maji, huwezi ukasuia, inakuja. So ukiona haupati amani, haupati maongozi, ni kwa sababu nafsi yako imejiainisha kwa mambo mengine ambayo sio neno la Mungu. Haleluya. Inakuwa inataka kuzuia maongozi siwepo, lakini jua kwamba roho yako tayari inaachilia maongozi. Haleluya. Nafsi yako ndio imeshindwa kupokea yale maongozi, ama imeshindwa kupokea amani ya Mungu katika roho yako. Haleluya. Wangapi wana amani kwenye roho zao? Wangapi wana amani kwenye mioyo yao? Yeah. Yes, sinauliza sahi. Kama hujainua mkono unamaanisha kuna namna uko hapa, lakini kuna mambo yanakusumbua yamekukosesha amani. Sijui kama mnanielewa.
Na kama kuna mambo inakusumbua imekukosesha amani, haina maana kwamba hauna amani. Haleluya. Amani ipo, ni wewe uweze kuichota ile amani. Maana hakuna maamuzi yote ambayo unafanya nje ya amani, kutakuwa na machafuko. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Chochote unachofanya nje ya amani ya Mungu ni machafuko. Hata ukienda kusuluhisha kitu pasipo amani, obviously hamtapata suluhisho. Haleluya. Kama mtapata suluhisho ni la muda mfupi sana, alafu litaenda mpaka kuwe na amani ifanye kazi. Haleluya.
Amen.
Wewe unajuaje kwamba maamuzi ambayo nimefanya yako sahihi? Ni kwa sababu moyo wako umepokea nini? Amani. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Huyo shida mnielewi. Nasema hivi, watu wengi wakati ambapo wanasikia wamekosa amani ya kufanya kitu fulani, alafu wanajisukuma kwenda kufanya. Wakati madhara inatokea, huwa unasemaje?
Ningejua.
Alafu unaongezea kusema nini?
Ningepata amani.
Yes. Nilikuwa nasikia tu kabisa sina amani ya kufanya hii. Nilisikia tu amani, sina amani kabisa kuenda kukuja huku. Sasa angalia kile kimetokea. So Mungu alisema na wewe ama kusema na wewe?
Alisema.
Alafu wewe ukakuwaje? Mkaidi. Eh? Ukakuwa mkaidi ukasema we tuonanie mbele.
Mbele.
Acha nijaribu na mbele tuone. Haleluya.
Amen.
So unachuacha mambo yamekaa sawa. Amani ya Mungu ndani ya moyo wako. Haleluya.
Amen.
So anaposema nasiandika sheria zangu mioyoni mwao, alikuwa anazungumzia uzao mpya. Haleluya. Tulisoma huko nyuma anaposema kwenye Yeremia kwamba nitasiandika sheria zangu mioyoni mwao, alikuwa anamaanisha nini? Uzao mpya. So ilikuwa ni prophecy, ulikuwa ni unabii ambao ulikuwa utatimizwa katika ufufuo wa nani? Wa Kristo. Haleluya.
Amen.
Wewe umesaliwa mara ya pili.
Ndio.
Eh?
Ndio.
Inua mkono wako juu kama umesaliwa mara ya pili. Kama umesaliwa mara ya pili, inua mkono wako juu. Ni nani anaweza kuniambia ni kwa nini amesaliwa? Anachuaje? Una uhakika kani kwamba umesaliwa mara ya pili? Usianze kunungunika chini, uinue mkono juu. Nitachakua mwenyewe. So si mmoja akiinua wengine wasiinue. Wewe inua mkono kama kwenye class. Teacher, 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 teacher. Aya, unachuaje kwamba una confidence, una uhakika umesaliwa mara ya pili? Wewe unachuaje? Ai, siliona mikono nyingi. Siliona mikono nyingi. Wewe unachuaje umesaliwa mara ya pili? Leo mnataka kunishangaza kabisa kwenye nyumba ya Mungu. Ni mmoja anachua peke yake.
Explanation.
Eh?
Explain.
Haya, acha nikuje. Biblia inasema moyoni mtu anaamini na kwa kinywa mtu anakiri. Ni kweli?
Ndio.
So imani huja kwa kusikia nini? So ukisikia neno la Mungu alafu unapokea nini? Ukishapokea imani unakuwa umefanya nini? Simunijibu ndio tusaidike. Unakuwa umefanya nini? Kuokoka ndio nini? So umesaliwaje mara ya pili? Ndio mkono juu. Umesaliwaje mara ya pili? Eh? Umesaliwaje mara? So imagine nimeanza tu vizuri, eh?
Kwa kusikia na kuamini neno la Mungu.
So ulisaliwa mara ya pili, kwanza ilikuwa ni kwa kusikia.
Kwa kusikia
Lazima kuwepo na kusikia. Kusikia nini?
neno la Mungu na kuamini.
Yes. Yes. Na ikapelekea wewe kufanya nini? Kusaliwa mara ya pili.
Kuzaliwa mara ya pili.
So nikikuuliza umesaliwa mara ya pili ukainua mkono, nikakuuliza unachuaje, una uhakikaje, unasemaje?
Kwa kusikia.
Nilisikia ujumbe, niliamini, nilihubiriwa habari za Kristo, Kufa na kufufuka kwake, nikasikubali, nikasiamini moyoni mwangu, nikatamka.
Nilisikia.
Kwa sababu naliamini, nilisema. Haleluya.
Yes, amen.
Tuko pamoja?
Ndio.
Sister Milly, umesaliwa mara ya pili. Uko sure?
Kabisa.
Tuelezee uko sure vipi? Ni kwa nini unaweza ukasimama ukaambia watu mimi nimesaliwa mara ya pili?
Wakati nilisikia neno la Mungu nikaamini.
Ehe. Ehe. Yes. So kinachokupelekea wewe kuwa na confidence katika kusaliwa kwako mara ya pili ni kwa sababu kuna siku moja ulihubiriwa. Haleluya.
Amen.
Maana ukija uniambie mimi nimesaliwa mara ya pili na uhakika. Kwa nini? Kwa sababu nimekaliwa na Roho Mtakatifu.
Amen.
Roho Mtakatifu alikujaje ndani yako? Alitoka from nowhere. Aliingiaje ndani yako? So, yeah, ndio swali.
Mara
So hakuna kusaliwa mara ya pili pasipo mhubiri. Haleluya.
Amen.
So lazima kulikuwa na mhubiri. So nakumbuka kitu kimoja kwamba mhubiri alinihubiria mimi nikaamini. Nilipoamini ndio nikasaliwa mara ya pili. So nimekaliwa na Roho Mtakatifu. Haleluya. Sasa hiyo ni ngumu kujibu siku nyingine.
Hata si ngumu, lakini ku explain ndio
Mnajua hicho ndio watu wengi hawezi fanya makanisani. Ukiwauliza watu umeokoka ndio. Haya, nielezee umeokokaje? Niliacha dhambi, nilikuwa msherati, nilikuwa mlevi, nikaacha.
niliacha dhambi,
Sasa huo ndio wokovu. Nilikuwa na tabia mbaya nikabadilika. Sasa saa hii nimeokoka. We, acha mambo yako bwana.
sikuwa naenda kanisa, sasa hivi naenda kanisa.
Unaweza kuwa umeamini Injili, umesaliwa mara ya pili, lakini mwenendo wako bado ni mbovu. Haleluya.
Amen.
So, anaposema nitaziandika sheria zangu mioyoni mwao, alikuwa anazungumzia nini? Uzao mpya. So uzao mpya ni sheria ya Mungu wapi? Ndani yetu. Haleluya.
Amen.
So tunatenda, aha, tunatendaje? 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 Tunafuata mioyo yetu na siyo akili. Haleluya. Tunatendaje? Ama tunaenendaje? Tunatendaje? Tunafuata nini? Nimesema tunafuata nini watu wa Mungu? Tunafuata mioyo yetu na siyo akili zetu. Tunafuata mioyo yetu kwa sababu inakuwa imechota amani ya Mungu katika roho zetu na sio akili zetu. Tunaochi ufahamu wetu. Mtu anaochi, unakaa chini unaochi ufahamu wako. Kila ambacho unafahamu, unaochi, unaochi mpaka unapata cha kufanya. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Ona, umeshawahi jua kama umefika mahali ukakwama, huna cha hujui cha kufanya. Ukikaa tu chini, ukaanza ukajiseti sawa sawa, ukaanza kumeditate kasi ya Mungu. Unajua huo unapata cha kufanya hata bila mtu kukuongoza. Si mnajua hivyo? Yes. Ufai kufika mahali ukwame mpaka siku ya kwanza ya pili bado tu umekwama. Unafaa wakati unahisi maana kukwama kuko unasikia kabisa umekwama. Unahitaji kufanya nini? Kukula katika neno la Bwana ambalo unalijua. Huwezi meditate kila ambacho ukijui, ni lazima ni kila ambacho umefundishwa ukakijua. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So unaochi ufahamu wako. Tunaposema fuata moyo wako, tunasema fuata amani moyoni mwako. Tunaposema fuata moyo wako, tunamaanisha fuata amani moyoni mwako. Haleluya.
Amen.
Wangapi I hope umeshaisikia mtu anasema, yani unamwambia bwana mimi hata sijui nifanye nini. Alafu mtu anakuambia sifuate moyo wako. So huyo mtu anakuwa kwa mbaya ama kwa vizuri? Mtu akikwambia ufuate moyo wako, amekwambia vibaya ama vizuri? Vizuri. Anakwambia fuata amani unayoipokea kwenye moyo wako. Haleluya. Haleluya. Hey, tunaitikia jameni. Kwani tumbo zimeshaanza kunguruma mapema aje? So tunaposema fuata moyo wako, tunasema fuata amani iliyo wapi? Moyoni mwako. Haleluya. Ona, ukiniambia mwasira cha kufanya, na mimi nakwambia unasikiaje ndani yako? Nasikia sikia husuni. Nasikia sikia tu husuni husuni hivi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Kuna husuni mara ngapi? Si mnajua hiyo. Sasa mtu akikwambia mimi nasikia husuni moyoni, unafaa Mkuja naye mpaka kuja kufikia ujue ni huzuni gani ulio kwenye moyo wake. Haleluya. Kama ni huzuni ya kibinadamu, maanake itampelekea kwenye mauti, kwenye maangamifu. Haleluya. Itampelekea kwenye shida, machafuko. Kama ni huzuni tokanayo na Bwana, maanake kuna mambo anahitaji kubadilisha kwenye fikira zake. Haleluya. He need to repent. To repent ni kufikiri, ni kubatili namna unavyofanya nini? Unavyofikiri. Haleluya. Si kila huzuni unapata ni huzuni ya kwa shetani ama ya wanadamu. Kuna huzuni ambayo inakuja kwenye moyo wako, hiyo huzuni inakupelekea wewe kubatili namna unavyofikiri. Haleluya. Nataka tuangalie hapa mbele. Nasema hivi, kuna huzuni mara ngapi? Kuna huzuni ambayo inatokana na Mungu ama huzuni ya Mungu na hii nyingine. Haleluya. So ukipata huzuni moyoni mwako, huzuni ni huzuni tu. Si kwamba hii ya Mungu imewekwa asali, ati ya Mungu ina asali asali. Huzuni tu ni huzuni. Lakini kuna huzuni inakuwa imetokana na Mungu na kuna huzuni inakuwa si ya nani? Ya Mungu. Haleluya. Huzuni ya Mungu manake kuna mambo, kunawezekana kuna mambo umeyafanyia maamuzi nje ya mpango wa Mungu. Haleluya. So Mungu anahitaji uweze kubatilisha kufikiri kwako ili ukafanya maamuzi yaliyo sahihi. Haleluya. Na huzuni ya shetani itakupelekea hasara, mauti. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Nafikiri imekaa sawa. Sasa andika hivi. Tunaposema amani moyoni mwako, tunaposema amani moyoni mwako, tunaposema amani moyoni mwako, tunasema kila roho imecommunicate na moyo wako. Tunaposema amani moyoni mwako, maana yake nini? Tunasema kile roho imewasiliana ama imecommunicate na moyo wako. Tunaposema amani moyoni mwako, tunasema kile roho imecommunicate na moyo wako. Ona, hapo umeandika, alafu inue kichwa chako juu tafadhali. Iko hivi. Unahitaji kutrain moyo wako ambaye ni nafsi pamoja na mwili wako. Nataka hii muinukuu vizuri. Unahitaji kutrain nini? Nafsi yako na mwili wako. Haleluya. Unahitaji kusitrain ili sipate kujitiisha katika roho yako. Haleluya. Ona, wakati wewe ni mgonjwa mwili, uko kitandani, unaumwa kufa, roho yako inakuanga ni konjwa. Roho yako ni konjwa. So roho yako ndio imepepa nini? Uzima. Haleluya. So wewe ukiwa mgonjwa kitandani, uponyaji uko wapi? Eh? Si uko ndani yako? So mwili kuwa mgonjwa, roho yako si konjwa. Roho yako imepepa uzima. Haleluya. So mwili wako unahitaji uwe trained kupokea kwenye nafsi, kupokea kwenye roho. Haleluya. Sasa sikia, nafsi yako inafaa ipokee kwenye roho, ikipokea kwenye roho iweze kumulikisha kwenye mwili. Haleluya. Tuko pamoja? Mfano, wewe ni mgonjwa unaumwa, alafu unarudi kwenye neno la Mungu. Neno la Mungu linakaa wapi, watu wa Mungu? Neno la Mungu linakaa wapi? Mumesaliwa kwa mbegu isiyofanya nini? Ambaye ni nini? So neno la Mungu linakaa wapi? So wakati mimi ni mgonjwa, nahitaji kujua nimepepa nini? Neno la Mungu. Haleluya. Si neno la Mungu ndio linaniponya. So nita switch kwenye roho nichote uponyaji kupitia neno la Mungu. Haleluya. So I will speak the word of God in my life. Haleluya. Nitatamka neno la Mungu katika maisha yangu. So mwili wangu unahitaji kujitiisha. Haleluya. Upokee huo uponyaji. Nafsi yangu inahitaji kujitiisha katika roho, ikubaliane na roho inasema nini. Haleluya. Roho kama inasema ni kupona, Nafsi yangu inafaa ikubaliane. Watu wengine roho inasema ni kupona, nafsi yao inaambia unajua ugonjwa si unajua tu. Si unajua hata uliuanga mtu wako fulani, jirani fulani alikufa juu ya ugonjwa. Hata wewe hautapakishwa hapa. So nafsi yako inaweka usikivu katika machungu, katika zile uchungu unaosikia. Haleluya. Nafsi yako ikianza kusikiza kwenye mwili, obvious utakuwa unaongozwa na nafsi. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Tuko pamoja? Hey, nauliza tuko pamoja? So tunaposema amani moyoni mwako, tunasema kile roho imecommunicate na moyo wako. Sikia sasa, ndani ya moyo wako kunaweza kukawa na amani au kusikuweko amani. Haleluya. Kwenye moyo wako kunaweza kukakuweko na amani ama kusikuweko na amani. Hicho ndio kitu unafaa ujue. Mimi sijasimama hapa nikakwambia ho, mwamini anahitaji kuishi na kukua tu na amani daily. Moyoni, elewa amani ni katika roho, kwenye roho yako ya uzao mpya. Lakini moyo, kwenye moyo ndio kumepepa, yaani kwenye nafsi ya mtu ndio kuna moyo, ndio kuna nia. Hapo ndio kuna maamuzi, ndio kufikiri kunapatikana. So moyo wako ama nafsi yako inaweza ikawa na amani ama ikakosa amani. Haleluya. So ukikosa amani, wacha kusema sasa mimi ni mwamini, kwa nini nimekosa amani? No, moyo unaweza ukawa na amani ama umekosa amani. Haleluya. Kama moyo umekosa amani, unafaa ujue wewe uko na nini? Wewe uko na nini? Amani. Haleluya. Wewe ni nafsi. Oi, wewe ni nafsi. Wewe ni nafsi. Nataka uinue mkono wako uniambie wewe ni nani. Oi, mtu mmoja ainue mkono wake juu aniambie yeye ni nani. Ndachakua tu. Mtu ainue mkono aniambie yeye ni nani. Hata hamjijui.
Mimi ni roho, nafsi.
Simama. Wewe ni nani? Kwanza hiyo tumeimba kitu.
Mimi ni mwili, roho na nafsi.
Na nafsi iliyo hai.
Mwili
Ah? Wewe ni nani? Wewe ni? Rudia vile umesema. Wewe ni? Wewe ni?
Wacha nijaribu.
Kanisa Kenya.
Wacha nijaribu.
Wewe simama basi. Wewe ni nani?
Ai, mimi ni roho yenye nafsi inaishi katika mwili.
Ehe. Ehe.
Yaani hiyo ni kujaribu, si ati ni
Sawa, keti.
mimi ni mwili.
Mwanadamu ni roho, nafsi
Si nimejaribu.
na mwili. Haleluya. Mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Haleluya.
Pastor, si nimejaribu, roho
Umesema nikisema vibaya. Nimesema so wakati na unajua, ona mwanadamu ni nini? Na roho, nafsi na mwili.
na mwili.
Haleluya. So jibu nzuri sema mwanadamu ni roho, nafsi na mwili. Kama huna mwili, wewe ni mwanadamu. Kama huna nafsi, wewe ni mwanadamu. Na unaweza kosa. Kama huna roho, wewe ni mwanadamu. Si ni kweli? Kweli tuko na kibarua. Iko hivi, endeleeni kufuatilia haya mafundisho vile tunaendanga na hii mitiririko. Haleluya.
Amen.
Nimekuwa nikijifunza kuhusu speaking in tongues. Kuomba katika roho, kumbe bado tuna kibarua kikubwa cha kufundisha. Haleluya. Tuna kazi kubwa. Kuna mahali Paulo anasema kuna aina za lugha. Haleluya. Si anasema hivyo? Kuna aina za lugha. Fuatilia vile tunafuatilia kile kidogo ambacho unakuwa umepata, ndio wakati inaongezeka ndani yako ikuwe rahisi kupokea. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuna aina za nini?
Za lugha.
Hebu sikia, Luka sina kanuni yake. Haleluya. Luka sina kanuni yake. Mfano, aina moja ya lugha, aina moja ya nini ya lugha ni wakati Mungu anasema na roho yako, roho yako inapokea kwenye nia yako ili ipate kufasiri. Zile fasiri zinakuja kwa wasikilizaji. Haleluya. Ni aina moja ya lugha. Kuna aina nyingine ya lugha ambayo wewe unajionyesha kwa Mungu. Haleluya. Unaongea, kama wacha tuseme unaomba. Wakati unaomba unajionyesha kwa Mungu roho, yani wewe unajionyesha kwa Mungu. So wakati naomba kwa roho, si na niko peke yangu individual in private. Wakati naomba kwa roho, nahitaji fasiri? Sihitaji fasiri. Haleluya. Na aina nyingine ya nini? Ya lugha. Kuna aina ya lugha inaitwa public tongues ambayo kila mmoja anafanya hapa. Kama hapa by the way, hapa wengi tunafanya public tongues. Public tongues ni wakati tumefanyiwa na Matthew leo. Ametuongoza kwenye maombi na akasema everybody let us pray. Hallelujah. So kila mtu anaomba pamoja na yeye in tongues. Hallelujah. So hatuhitaji fasiri, kila mtu anaomba, ananena kwa lugha, anaomba kwa lugha. Hallelujah. Alafu kuna aina nyingine ya lugha ambayo wakati unanena, unanena wakati kanisa limenyamaza. Wakati wowote, nimekuwa nikijifunza, wakati wowote unanena kwa lugha wakati watu wamenyamaza. Hauhitaji kunena kwa lugha pasipo fasiri. Wakati unanena watu wamenyamaza, unafaa unene kwa lugha na ufuatishe na fasiri. So kanuni ya lugha inasema wakati unanena kwa lugha wakati watu wengine wamenyamaza, kanuni inasema unahitaji kufuatisha na nini? Fasiri yake. Haleluya. Usipofuatisha fasiri, ulichokinena hakina faida kwa mtu yeyote pale. Ni kama umenena utupu. Haleluya. Haleluya. So maana tuna kasi.
Amen.
Hatujafika. Tuna kasi nyingi. Watu wengi hapa kila tunafanya ni public tongues. Ile unanena, kila mtu ananena. Hakuna fasiri. So nikaa nafundishwa nini? Wakati unaweza kuwa unanena kwa lugha lakini hauna ufahamu kuhusu unachokinena. Unanena tu. Unaweza kaa 20 years wewe ni mnenaji wa lugha kweli kweli, lakini hauna ufahamu ya lugha. Huna ufahamu kuhusu tongues. Hallelujah. So bado tuna kibarua cha kujifunza kuhusu tongues. Tunafaa tujifunza aina ya lugha, tujue uwezi. Mfano, nataka kutoa ujumbe, siwezi nena, siwezi omba, hatuwezi omba public alafu niseme nataka kutoa, alafu nyamaseni, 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 naanza kutoa ujumbe. Mfano, kuna tofauti wakati ninaomba mwenyewe in tongues na kuna tofauti wa kanuni ambayo ninatumia kuomba mwenyewe ni tofauti, maana haihitaji fasiri. Lakini kanuni ambayo ninaomba kanisani, natamka tongues wakati watu wamekaa kanisani wamenyamaza. Hata kama niko hapa mbele nikatamka tu kidogo kidogo tu, kanuni inasema nahitaji kusema nilisema nini, si mmesikia? Bora tu yani niko hapa tunaendelea kujifunza, alafu nitamke tu kidogo tongues. Mkiwa hapo si mnasikia chenye naongea tongues?
Eh.
Sihitaji kuwaja hivyo, nahitaji kuambia nilikuwa nasema hivi na hivi na hivi. Haleluya.
Amen.
Tunaona kumbe kuna kanuni kwenye tongues. Unaona leo watu wanafanya nini? Mtu anawaongoza kwenye kuimba, alafu ana speak in tongues wakati watu tumetulia, alafu anaambia inueni mikono yenu juu. Hapana, haitakani hivyo. When you speak in tongues, kama tulikuwa tuko quiet, unahitaji kutuelezea ulikuwa unasema nini. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Maana hiyo tu peke yake ndio itajenga kanisa. Haleluya.
Amen.
Tutajifunza huko mbeleni by the way. Kuna mambo mazuri. Joshua alisema asubuhi by the way, tuna heri sana kwa sababu tunayafundishwa hapa ni mambo ambayo watu wengine wangetamani sana wajifunze. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So kama umeanza kunena kwa lugha, jua bado kuna safari. Ndio sababu unasikia mtu ananena kwa lugha alafu anaanza kulaani Mungu. Kwa sababu ya shida aliyo naye ni kwamba ananena kwa lugha lakini hajawahi jua kufundishwa nini maana. So kufundishwa kwa lugha kunahitaji kufundishwa. Maana kunena kwa lugha watu wafundishwe kwa usahihi ili kwamba waweze kufanya. Ndio sababu Paulo somo la kunena kwa lugha Paulo amefundisha chapter karibu kadhaa, tatu pale nne. Yaani amefundisha kwa kina sana kwa sababu kunena kwa lugha peke yake, kama unataka vipawa zingine zitumike ndani yako, kipawa kinachofungua hizi vipawa zingine ni kunena kwa lugha. Haleluya. Unahitaji kunena kwa lugha muda mrefu zaidi. Haleluya. Hiyo ndio ita channel vipawa zingine zianze kufanya kazi ndani yako. Kama unataka Mungu akutumie zaidi, kuwa mtu wa kunena kwa lugha zaidi. Kwa pamoja. Haleluya. Tumeingisha hiyo by the way. Tuendelee mbele. So ndani ya moyo wako unaweza kuwa na amani ama kukakosa nini? Usikuweko na amani. So mwamini ana sheria ya Mungu. Mwamini ana sheria ya Mungu ndani yake. Ni kitu kimoja tu. Yaani mwamini na sheria ya Mungu ni kitu kimoja. Haleluya. Mwamini na sheria ya Mungu ni kitu kimoja. So mambo yote unayotakiwa kufanya kuhusu maongozi ya Mungu, mambo yote unayotakiwa kufanya kuhusu maongozi ya Mungu yameandikwa ndani ya roho yako. Narudia, mambo yote unayotakiwa kufanya kuhusu maongozi ya Mungu yameandikwa ndani ya roho yako. Mambo yote unayotakiwa kufanya kuhusu maongozi ya Mungu yameandikwa ndani ya roho yako. Mambo yote ambayo unatakiwa kufanya kuhusu tu maongozi ya Mungu yameandikwa ndani yako. Mambo yote unayotakiwa kufanya kuhusu maongozi ya Mungu yameandikwa ndani yako. Hivyo kazi yako ni kukisoma kile Mungu ameandika katika roho yako. Kazi yako ni kukisoma kile ambacho Mungu ameandika ndani yako. Maongozi ya Mungu kwa ajili ya kila kitu unachohitaji duniani. Maongozi unayo. Maongozi unayo. Ni wewe kusoma maongozi yale. Mungu, hebu niwaulize. Mungu alituweka duniani. Si ni kweli?
Ndio.
So Mungu alikuweka duniani akakupa maongozi ya rohoni, lakini ya mwilini akakuachia. Haleluya.
Amen.
Mnajua Mungu ana value sana maisha yetu ya mwilini kama vile anavyo value maisha ya rohoni.
Yes.
Sister Midi, ukikonjeka utahubiri. Ukilala kitandani hata hamu ya kwenda kuhubiri iko. So Mungu lazima ajali nini?
Afya.
Ajali afya yako bana. Ajali namna unavyoishi. Sijawahi waelezea hapa, unaweza ota ndoto. Ndoto hiyo inazungumza kwa ajili yako. Maybe kuna namna umejiachilia mwili wako. Mungu anahitaji huo mwili ndio ujumbe uweze kufika kwa wanadamu. So ndoto unaweza ukapata ambaye inazungumza kuhusu kukaa sawa sawa, kula vizuri. Haleluya. Haleluya. Wewe unafikiria Mungu hawezi kuongoza na kula vizuri? Wewe una mchezo. Sasa yaani Mungu wacha hizo injili zilikuambia ati Mungu anajali roho, alafu mwili ni kitu cha utongoni tu. Bila huo mwili huwezi hubiri, bila mwili mwanadamu hawezi exit. Utakuwa ni mauti, kifo. Hatukuhitaji. Ukitutokea hapa, hebu kufa alafu tukuone umerudi. Wewe ukifa alafu tuko kanisani tunakuona unatembea tembea huku tutakufukuza. Wewe umekufa alafu unakuja kutuletea ujumbe ati Bwana anasema. Umetokeza wapi? Alijua nilikuwa nimelala nikaona ndugu Joshua anakuja kunihubiria. Wewe ndugu Joshua sio Kristo. Haleluya. Yeye akishakufa ni hukumu. Aidha mema, lakini tunajua yako mahali pazuri. So hukumu itaamuliwaje kwake? Mnajua hata kuamua vibaya na vizuri yote inaitwa ni hukumu. Aidha umeamuliwa vizuri, bado hukumu imefanywa. Nini mambo yenu ni mazuri.
Mungu tumesema hivyo kazi yako ni kusoma kile ambacho Mungu ameandika wapi. Maana mambo yote unayohitaji Mungu ameweka ndani yako. So wewe kazi yako ni kusoma, ameandika, so ni kusoma. Haleluya. So Mungu ameandika moyoni mwako, wewe unahitaji kuweza kusoma kile ambacho Mungu ameandika ndani yako. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So amani ya Mungu inatendaje kazi ndani yako? Maongozi ya Mungu inatendaje kazi ndani yako? Inatendaje kazi ndani yako? Inatendaje kazi? Dhamiri yako inakushuhudia. Haleluya. Ni dhamiri yako inakushuhudia. Dhamiri yako inafanyaje?
Inakushuhudia.
Sister Dekla, sikia. Sauti ya Mungu. Mungu aneni kwa lugha. Mungu afanyi nini?
Aneni kwa lugha.
Hebu sikizeni kwa makini. Tongues ambazo huwa tunaongea ama zinaitwa ndimi ni lugha za wanadamu ambazo wakati zilinenwa mara ya kwanza zilikuwa ni tofauti na lugha zilizokuweko duniani wakati ule. Haleluya.
Amen.
So tongues ni lugha za wanadamu, si lugha ya Mungu. Mungu aneni kwa lugha. Mungu akitaka kusema na wewe, lugha ya Mungu inaitwa ni mawazo. Takuja kujifunza mbeleni. Yeye aneni in tongues. Expect Mungu siku zote kuleta wazo ndani yako. Haleluya. Mungu ni Mungu anayewasa. Mungu ni roho inayowasa. Tuko pamoja? So wakati maongozi ya Mungu inakujaje, dhamiri yako itakushuhudia. Watu wengi wanaongozwa na Mungu hapa, lakini kwa sababu hawajui namna maongozi ya Mungu inakuja, wanangojea sauti ya ngurumo. Nasema hivi usiende huko. Hakuna siku mwanadamu mwamini anakosa maongozi ya Mungu ndani yake. Haleluya. Tuliwaambia hata wasioamini wanaongozwa na Mungu. Haleluya. Wanaongozwa na Mungu. Wangekuwa waongozi na Mungu hawangeokoka. Kwani sisi tulikuwa kina nani? Tulikuwa na dhambi. Bwana alituongoza kutoka kizazi. Tulisikia sauti yake. Haleluya. Haleluya.
Amen.
So ni maongozi ya Mungu inatenda kazi kwa kupitia dhamiri yako kuweza kushuhudia. So Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na dhamiri yako. Dhamiri yako itashuhudia ndani yako. Roho Mtakatifu atakuja kupea witness, kukubaliana kwamba unachoshuhudiwa ndani yako it is okay. Fanya, endelea mbele. Romans chapter 8 verse 16. Nataka uandike haraka kwa kidogo ili naona kama tuko nyuma kweli kweli, hata hatujasongelea hata chochote hapa. Warumi 8:16.
Inasema Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu
Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu.
ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu.
So wewe unakuwa na ushahidi wa kutosha kwamba wewe ni mwana wa Mungu kwa sababu Roho Mtakatifu anakubaliana na dhamiri yako kwamba wewe ni mtoto wa Mungu. Haleluya. Roho yako haihitaji kujua chochote, haihitaji kufundishwa. Nafsi yako ndio ina shida, inahitaji elimu ya Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Anaposema Roho Mtakatifu anashuhudia pamoja na roho zetu pamoja na roho zetu, anamaanisha nini? Joint witness, ushahidi pacha ama ushahidi paja. Unashuhudia kwamba sisi ni watoto wa Mungu. Roho yako na roho ya Mungu vinakubaliana. Roho yako na roho ya Mungu vinakubaliana kwa pamoja. Ona, kama umeshaifanya kazi ya kuishi, ama kazi yote ambayo unaifanya, kama unafanyia tajiri ambaye ni baba na mama, mke na mume, kuna wakati wakikosana mambo yaendi vizuri. Hata wewe unatembeanga humo, kuna vitu zingine hufanyi kwa sababu wamekosana. Mnajuanga hivyo? Lakini kipindi baba na mama wamekosana, una raha.
Wakati baba wanakubaliana, ndio unajua, utajua hujui. Utajua hujui. Wanakuwa kitu kimoja, wanakuwa strong. Haleluya. Maana unajua huwezi futwa, unaweza kosa kufutwa kazi kwa sababu baba na mama hawaelewani, hata kama unakosea. Baba, mama anasema huyu amenistaki huyu mtu hapa kufanya kazi. Baba anasema no, nyumba ni hapa ni kwangu. Huyu ndio hako hapa. Lakini wacha wakubaliane. Unaonaje? Nimeona amekuwa anakuja amechelewa, kuna vitu anaharibu hapa. Mi naona tumwachishe kazi. Wanasema ni kweli. Hata mimi ningependa tumwachishe kazi. Maana wanakubaliana. Wanakuja wanakuambia kesho usiingie kazi. Kazi yako imeisha leo. Haleluya. Si kama tunapata joint witness ina nguvu kuliko shuta tofauti tofauti. Haleluya. So Roho Mtakatifu na roho zetu na Roho Mtakatifu pamoja wanashuhudia sisi ni watoto wa Mungu. Tunakuwa with the boldness, tunaruka, nasema sisi ni wana wa Mungu. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hatuna hofu ndani yetu. So utendaji, maanake utendaji wa kukubaliana unatenda kazi. Utendaji wa kukubaliana unakuwa unatenda kazi katika dhamiri zetu. Utendaji, yani wakati roho zetu na roho ya Mungu zinakubaliana, utendaji wa kukubaliana unatenda kazi katika dhamiri zetu. Unaanza kutenda kazi katika dhamiri zetu. Dhamiri sio sehemu ya roho. Sasa hapo ndio nataka waandike, maana nataka kukusia kuhusu dhamiri. Watu wengi hawajui nini maana ya dhamiri. Utendaji wa kukubaliana unatenda kazi katika dhamiri zetu, na dhamiri sio sehemu ya roho. Dhamiri sio sehemu ya roho. Dhamiri ni natural. Dhamiri is a natural. Natural. Tunatendea kazi mambo ya roho. Dhamiri ni sehemu ambayo tunatendea kazi mambo ya roho au vitu vya rohoni ama vitu vya roho. Dhamiri yako sio sehemu ya roho, ni natural. Hapo ndio tunatendea kazi mambo ya rohoni ama mambo ya roho. Tunatendea kazi mambo ya roho au vitu vya rohoni kwenye dhamiri. Na hapo ndio tunahitajika kukubaliana na ushahidi wa ndani kwenye dhamiri yako ndio unahitaji kukubaliana na ushahidi wa ndani. Narudia, kwenye dhamiri yako ndio unahitaji hapo ndani yake kwenye dhamiri ndio kunahitaji kukubaliana na ushahidi wa ndani. Ushahidi wa ndani tulisema ni roho yako inakuongoza na Roho Mtakatifu anapea witness, anakubaliana na roho yako katika maongozi ambayo inatoa. So yanapokelewa wapi? Kwenye dhamiri. So dhamiri yako inaweza ikakataa ikakubali. Narudia, maongozi ya Mungu, roho yako ndio inakuongoza. Roho Mtakatifu anakubaliana na maongozi kwenye roho yako. Halafu maongozi yale yanakuja wapi? Kwenye dhamiri. So dhamiri yako inahitaji kufanya nini? Ndio itaamua. Haleluya. Either ikubali ama ikatae. Kama mmeshawahi jua kuna watu dhamiri zao sio nzuri. Wakati jambo linakuja nzuri wanalipinga, wakati jambo linakuja mbaya dhamira zao zinakubaliana. Haleluya. Kwa sababu hawajafundishwa, dhamiri zao hazijafundishwa katika kweli ya neno la Kristo. Haleluya. Hapo kwanza nataka uwateke sikio vizuri hapo kwa dhamira. Hapo ndio kuna kasi. Kuna nyakati dhamira yako inahitaji kuelimishwa na neno la Mungu. Kuna wakati dhamiri yako inahitaji kuelimishwa na neno la Mungu. Dhamiri yako isipoelimishwa kwa neno la Mungu, wakati maongozi inatoka kwenye roho, joint witness, roho yako na roho ya Mungu, dhamira yako itapinga, itakataa, itasema huu ni uongo.
Kuna nyakati dhamiri yako inahitaji kuelimishwa na neno la Mungu. Ukisikia mtu akisema unahitaji kuwa na dhamiri safi, maanake ni dhamiri iliyoelimishwa kwa neno la Bwana. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ona, dhamiri ambazo asijafundishwa neno la Bwana asiwezi, by the way, dhamiri ambazo asijafundishwa neno la Bwana kwa usahihi hasiwezi kakaa muda mwingi kwenye neno la Bwana. Unajua hivyo? Unajua, ukiona ndani yako unasikia tu ibada isha mapema uende, dhamiri yako ina shida. Haleluya, haleluya.
Amen.
Ama niseme kama battery. Haleluya. Semeni amen. Bwana Yesu awe nanyi milele na milele. Alafu najibu aje? Amina. Kuna utaratibu mwingine watu, by the way, hao ndio watu ambao wanasikianga raha bwana. Yaani jamaa wanaenda kanisani 40 minutes hivi, wanaongozwa tu kwa kila kitu bwana. Yaani kuitikia tu, kuitikia unaambiwa ibada imeisha twende bwana. Mtu anakuambia asubuhi amelewa, anakuambia ai, mimi nimeshakuwa kwenye ibada bwana. Hey, haleluya.
Amen.
Unaona mimi ningekuwa battery by the way. Mimi umeona?
Yeah.
Ningekuwa battery tena mzuri sana. But lakini sasa singekuwa nimeoa. Shida yangu ningekuwa battery ambaye ameoa. Hiyo tu ndio shida. Hiyo tu ndio shida. Ningekuwa battery ambaye ameoa nini? So ningekuwa nilishafuku.
Siku hizi wanaoa.
Obvious. Ningekuwa nilifukuzwa. Hallelujah. So kuna nyakati dhamiri yako inahitaji nini? Kuelimishwa na neno la Mungu. Kwa nini neno la Mungu? Kwa nini neno la Mungu? Kwa nini dhamiri yako? Kwa nini dhamiri yako ielimishwe kwa neno la Mungu? Kwa sababu makubaliano, ushahidi baina ya Roho Mtakatifu na roho yako. Acha niende polepole hiyo. Kwa nini neno la Mungu kwenye dhamiri yako? Kwa nini dhamiri yako ielimishwe kwa neno la Mungu? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu makubaliano, ushahidi baina ya Roho Mtakatifu na roho yako zinafanyika katika dhamiri yako. Kwa sababu makubaliano, ushahidi baina ya Roho Mtakatifu na roho yako zinafanyikia ama zinafanyika katika dhamiri yako. Nafikiri hiyo itakusaidia by the way. Unasikianga tu dhamiri, dhamiri. Ni kwa sababu makubaliano, ushahidi baina ya Roho Mtakatifu na roho yako zinafanyika katika dhamiri yako. Na ndio moyo wako. Na ndio moyo wako. Ndio anasema na mioyo yenu, na mioyo yenu, na mioyo yenu. Amani ya Mungu na iamue mioyoni mwenu. Na ndio moyo wako. Ndio sababu watu wengi wanaishia kutenda dhamiri zao. Ndio sababu watu wengi huishia kutenda dhamiri zao. Ndio sababu watu wengi huishia. Nataka tuandike haraka kidogo, imagine hatujasongea hata mahali na haka kachafu nataka tumalize, tukuje Sunday na kitu kingine. So andika tu kwa haraka tafadhali na kusii kwa pendo la Kristo. Ndio sababu watu wengi wanaishia kutenda dhamiri zao, kwa sababu zimejaa mambo yaliyopita. Kwa sababu zimejaa mambo yaliyopita. Watu wengi wanaishia kutenda dhamiri zao kwa sababu zimejaa mambo yaliyopita. So ni kwa nini neno la Mungu? Tunahitaji kutrain dhamiri zetu zikubaliane na ushahidi wa ndani. Narudia nyuma.
Watu wengi wanaishia kutenda dhamiri zao kwa sababu zimejaa mambo yaliyopita. Watu wengi hapa dhamira zimejaa mambo yaliyopita. Hata Mungu akileta kitu huwezi ukubaliana kwa sababu unaangalia the past. So tunahitaji zimejaa mambo yaliyopita. Kwa nini neno la Mungu? Tunahitaji kutrain dhamiri zetu ili zikubaliane na ushahidi wa ndani. Tutrain dhamiri zetu zipate kukubaliana na ushahidi wa ndani. Tulisema ushahidi wa ndani unatenda kazi kwa imani. Kwa imani. Unasikia kitu ndani yako, you speak it. Niangojea uandike. Tuna train dhamiri zetu kwa neno la Mungu ili zipate kukubaliana na ushahidi wa ndani. Ndio sababu maandiko inasema hivi, akiwasafisha mioyo yao kwa imani. So umeshaisoma hapo. Akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Haleluya. Kwa imani. So imani ni nini? Ni neno la Mungu. Kuna mahali Biblia inasema akiwasafisha mioyo yao kwa imani. Maanake imani ni neno la nani? La Mungu. Haleluya. Kwenye muktadha huo, imani ni neno la Mungu. Kwa pamoja, imani ni neno la Mungu. Warumi 10:17. Imani ni kusikia neno la Kristo. Hiyo hata usisome. Warumi 10:17 inasema, inazungumzia habari za imani huja. So imani ni kusikia ujumbe unaomhusu nani? Ujumbe wa Kristo. Haleluya. Imani ni kusikia neno la Kristo na ujumbe wa Kristo. Neno la Kristo. Neno la Kristo ni imani. Neno la Kristo ni imani. Inaenda katika moyo au dhamiri yao ama dhamiri yako. Neno la Kristo ni imani ambalo linaenda wapi? Linaenda katika moyo wako ama katika dhamiri yako. Kuna watu wengine kabla hujaokoka ulikuwa unaongea vitu mpaka hata watu wanakushangaa. Ulipookoka saa hii umejaa hekima, hata ukiongea watu wanaweza wakakusikiliza sasa. So neno la Mungu linaenda kwenye moyo au dhamira, linaenda kusafisha. Neno la Mungu linaenda kusafisha. Kama saa hii linasafisha dhamiri zenu, linasafisha dhamiri zetu. Haleluya! Kwa sababu kuna fumbi, kuna fumbi kwenye dhamiri zenu, kwenye dhamiri zetu kuna fumbi. Kuna fumbi za kihistoria, kuna fumbi za kihistoria kwenye dhamiri, kuna fumbi za kihistoria kwenye dhamiri, kuna fumbi ya mambo unayasikia mara kwa mara. Unaweza ukaandika haya mambo, utafundishaje mtu mwingine? Ni kwa nini dhamira ya mtu isafishwe? Kuna fumbi ya kihistoria, kuna fumbi ambalo ni la mambo unayasikia mara kwa mara. Kuna watu wengine wanasikia vitu kila siku kila siku mpaka wanakuwa wamezoea na hizo vitu haviko katika neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Kuna fumbi ya mambo unayasikia mara kwa mara. Dhamiri uchafuka wakati wowote. Dhamiri uchafuka wakati wowote, lakini inasafishwa kwa neno la Mungu. Narudia, dhamiri huwa inasafishwa, inachafuka wakati wowote. Hiyo inachafukanga tu wakati wowote. Narudia, ujue huwezi kulinda dhamiri yako ni wewe kujiainisha katika neno la Mungu, maana dhamiri yako itachafuka. Wakati inachafuka unarudi katika neno. Haleluya!
Amen.
Lakini inasafishwa na neno la Mungu. Ndio sababu unahitaji kusafisha dhamiri yako kwa neno. Kwa sababu gani? Inasafishwa. Anaposema akiwasafisha mioyo yako kwa imani, kwa sababu hapa kuna dhamira. Dhamira yako inachafuka kila saa. Unatembea, umeona kitu imechafuka, umetusiwa, imechafuka. Unahitaji kuisafisha kwa neno la Kristo. Haleluya! Si kwa maombi, ni kwa neno. Haleluya!
Ni kwa neno la Kristo. Ni neno la Kristo. Unasafisha dhamiri yako kwa neno la Mungu kila siku. Haleluya. Kwa sababu nini? Mtakutana na watu na dhamiri yako itachukua mambo. Utakutana na watu. Kwa nini unahitaji kusafisha dhamiri yako kila siku? Kuna watu utakutana na wao, dhamira yako itachukua vitu kutoka kwao. Haleluya. Na hivyo vitu utakuta si vitu vizuri. Unaweza kukamata uchafu wakati wowote. Dhamira inakamata uchafu wakati wowote. Inaweza ikakamata elimu au neno la Mungu. Dhamira inaweza ikakamata elimu tofauti au ikakamata elimu ambayo ni neno la Mungu. So unaweza ukasikia mafundisho ambayo si neno la Mungu, dhamira ikataka ikachukua. Haleluya. Inaweza ikasikia neno la Mungu ikachukua. Dhamira inachukua kila kitu ambacho kinakuja. Haleluya. Ndio sababu unahitaji kusafisha dhamira yako daily. Ni daily, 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 kila siku, kwa sababu inapokea kila siku. Haleluya. Kila saa. Neno la Mungu linapenda pale lina nguvu kuliko kitu. Andika kwamba neno la Mungu linapenda pale kuna sorry, neno la Mungu linapenda pale lina nguvu kuliko kitu kingine. Neno la Mungu linapenda pale lina nguvu kuliko kitu kingine. Yaani neno la Mungu linapenda mahali ambapo limechukua nguvu, lina sei, lina usemi kuliko kitu kingine kuwa kinasema. Haleluya. Neno la Mungu haliwezi likapishana na mtu. Neno la Mungu liko pale ulikubali. Haleluya. Ninahitaji mahali kuna sei ili upate kuongozwa vinavyowezekana, vinavyotakana. Hivyo neno la Mungu linapenda pale linasafisha moyo. Neno la Mungu linapenda mahali ambapo litasafisha moyo, litasafisha dhamiri yako. Si ati unapokea neno la Mungu alafu dhamira yako imejaa vituko, imejaa mambo ya kihistoria, alafu haya mambo unayapa kipaumbele, alafu neno la Mungu unakataa kulipa kipaumbele. Haliwezi likafanya kazi mahali kama pale. Haleluya. Ndio sababu watu wako kanisani lakini dhamiri zao bado kuna shida. Ni kwa sababu dhamira zao zilipokea fumbi ya kihistoria, zilipokea fumbi ya mambo ya kila siku. Sasa haya mambo dhamira yako imeyapa kipaumbele, wakati neno la Mungu linakuja linapingwa. Haleluya. Linapingwa lisipenye, na hakuna namna ambavyo neno la Mungu litasafisha dhamira yako wakati ambapo kuna mambo ya umeyainua mbele. Haleluya. Haleluya. Dhamira yako ikiwa safi, maana yake inakubaliana na neno la Mungu. Dhamiri yako ikiwa safi, maana yake nini? Inakubaliana na neno la Mungu. Ukisikia una dhamiri safi, ukisikia mtu mimi niko na dhamiri safi, ni kwa sababu wakati neno la Mungu linakuja, ninakubaliana nalo. Dhamira yako ikiwa safi, maana yake inakubaliana na neno la Mungu. Hivyo maongozi, nataka kuandika kidogo haraka tafadhali. Dhamira yako ikiwa safi, maana yake inakubaliana na neno la Mungu. Ukimaliza hapo unasema amen. Good. Good. Hivyo maongozi yanayotoka katika roho, hivyo maongozi yanayotoka katika roho yako itakuwa wasi mno kwako. Itakuwa wasi mno kwako. Dhamiri yako ikiwa safi, maana yake inakubaliana na neno la Mungu. Hivyo maongozi yanayotoka katika roho yako itakuwa wasi mno kwako. Narudia, kama dhamira yako inakubaliana na neno la Mungu, maongozi inayotoka kwenye roho yako ikiingia kwenye dhamira inakuwa wasi mno. Haleluya. Hakuna upinzani. Inakuwa nini? Inakuwa wasi mno. Dhamira yako ikiwa chafu itashindwa kutambua maongozi ya Mungu. Dhamira yako ikiwa chafu itashindwa kutambua maongozi ya Mungu. Dhamiri yako ikiwa chafu itashindwa kutambua maongozi ya Mungu. Dhamiri ikiwa chafu, kubaliana na hilo, itashindwa.
Kutambua maongozi ya Mungu. Haleluya. Acha niwaambie ukweli, siku zijazo mbele itafika mahali na kuja kwako na kuambia kuna namna Mungu anakuongoza. Kuna ulikuwa unasikia hivyo nasema ndio. Ulikuwa unasikia hivyo nasema ndio. Ukasikia hivyo ukasema ndio. Alafu nikuulize swali, unajua ni kwa nini haukuchukua hatua? Haleluya. Hujachukua hatua kwa sababu dhamira yako hujaiainisha kwa neno la Bwana. Hujakubaliana isafishwe kwa neno la Bwana. Uchafu umejaa. Ndio sababu haya maongozi hata hujatambua kama Mungu alikuwa anasema naye. Kuna siku itafika unakuja hapa na kuambia uliwasa hivi ukitoka kwa nyumba he. Wazo lingine likakuja ukawasa hivi ndio. Unajua ni wazo la Mungu ni kani pale. Wakati nakwambia wazo la Mungu mpaka unaniuliza sasa, mpaka nikaanza kushindwa nifanye nini, kumbe Mungu alikuwa ameniongoza na mimi sikujua. Haleluya. We are here ili tupate kukomaa, kugrow katika neno la Bwana. Hatuko hapa kuishi watoto wachanga, siku zinakuja. Halo. Hatufai kuishi hapa kama Wakorintho mwanzo mwanzo. Wakorintho hata likija kwa swala kunena kwa lugha, Paulo hakuwa anawafundisha kama ajui. Paulo alikuwa anafundisha aina za lugha kwa sababu alikuwa anajua chenye anasema. Walikuwa wakiongea kwa lugha, they just speaking tongues. Wana kila kitu ndani yao, lakini hawajafundishwa, hawajui namna tongues zinafanya kazi, wanaongea tu. Haleluya.
Amen.
Kuwa mtu wa kukomaa. Chukua hizi vitu kwa upesi, siandike, sifanyie study huko mbele. Itakuwa rahisi wewe kuflow. Haleluya. Itakuwa rahisi kuflow. Dhamira yako ikiwa chafu itashindwa kutambua maongozi ya Mungu. Na hakuna imani pale. Hakuna imani pale. Itakuwa hakuna imani pale kama Petro aliletewa maono. Nimesema ukiona, ona, dhamiri ikiwa chafu utashindwa kutambua maongozi ya Mungu. Maanake hakuna imani pale. Mfano ni nani? Petro aliletewa maono. Anasema Bwana, mimi sili kitu kilicho najisi. Shida ilikuwa nini kwa Petro sasa? Shida ilikuwa nini? Dhamiri yake ilikuwa imejaa nini? Uchafu wa doctrines za Kiyahudi. Haleluya. Uchafu wa mafundisho aliyokuwa amefundishwa Kiyahudi. Anasema mimi sili kitu na chisi. Dhamiri yake ilikuwa ina communicate kisicho cha imani. Dhamiri ya Petro ilikuwa ina communicate kisicho cha imani, kitu ambacho si imani kabisa. Sheria ambayo imeandikwa mioyoni mwetu unahitaji kusoma kila siku. Sheria ambayo imeandikwa mioyoni mwetu unahitaji kusoma kila siku hiyo sheria. Si swala la leo, kesho usomi, unasoma kila siku, kama vile tunavyopeleka watoto shule. Wewe uko hapo unajua vizuri mtoto anaenda shule leo, anakuwa absent siku mbili, atapita mtihani, atachua kila anasoma? Hapana, hilo unajua kabisa hivyo. Anahitaji aende daily. Haleluya, haleluya.
Amen.
Anahitaji aende daily. Sheria ambayo imeandikwa moyoni mwetu unahitaji kuisoma kila siku. Unaisomaje sheria iliyoandikwa ndani yako? Unaisoma kwa neno la Mungu.
Precious, bye, nenda home.
Unaisomaje sheria iliyoandikwa kwenye moyo wako? Unaisoma kwa neno la Mungu. Unaisoma kwa neno la Mungu. Andika hivyo. Andika kwamba sheria ambayo imeandikwa moyoni mwetu ama moyoni mwangu unahitaji kusoma kila siku. Na nitaisomaje? Nitaisoma kwa neno la Mungu. Neno la Mungu linakaa wapi? Linakaa ndani yangu. Inatenda kazi kama ushahidi wa ndani. Inatenda kazi kama ushahidi wa ndani. Inatenda kazi kama ushahidi wa ndani. Roho Mtakatifu anatenda kazi pamoja na roho ya, na roho zetu. Roho Mtakatifu anatenda kazi pamoja na roho zetu. Hivyo unaweza kutambua mawazo ya kutetea au ya kushtaki.
Unaweza ukatambua mawazo yapate kukutetea au ya kushtaki. Au ya kushtaki. Unaweza ukatambua mawazo yaweze kukutetea au ya kushtaki. Watu wengi huwa wanasema kwamba Mungu ameniambia. Watu wengi husema Mungu ameniambia. Kimsingi sio Mungu, bali ni dhamiri zao. Unasikia mtu anakuambia Mungu ameniambia, lakini chenye anasema hasema Mungu amekwambia nini? Chenye anakuambia ni dhamiri yake, hata si Mungu amesema. Haleluya. Tuko pamoja watu wa Mungu. Dhamira yako inakushtaki au inakutetea. Dhamira yako inaweza ikakushtaki au ikakutetea. Kuna watu wengine utasikia wakikwambia kitu Mungu amesema, lakini unakuta ni dhamiri yao inawashtaki. Ni dhamiri zao zinawashtaki. Haya mambo ninayosema yanafanyika kwenye maisha yetu leo. Ndio sababu tunafundishwa leo. Unasikia Mungu ameniambia usifanye hivi au fanya haya mambo yachi kama muujiza, bali yanafanya nini? Yanakuja kwa sababu umejifunza. Unasikia mtu anasema Mungu ameniambia nisifanye hii au Mungu ameniambia nifanye hii. Wewe unafikiria anakuja kimiujiza miujiza, yanakuja ni kwa sababu umejifunza vyema neno la Bwana. Ukiniambia Mungu amesema hii, nifanye hivi na hivi, nitaangalia neno la Mungu linakubaliana na kile unachoniambia. Haleluya. Haleluya. Ndio wakati wote mtu anaweza kuambia Bwana anasema hivi na hivi. Wakati unamwambia hiyo sitaikubali kwa sababu neno la Mungu linaikataa. Mtu anasema wewe unakataa ujumbe wa Mungu, wewe unakataa sauti ya Mungu. Naikataa sauti ya Mungu kwa sababu hiyo si sauti ya Mungu. Haleluya. Huwezi kuja kuniambia kitu ambacho hakiko kwenye maandiko yaliyoandikwa, wewe unatoa vitu wapi? Unavitoa hewani wapi? Haleluya. Wewe umejaa dhamira yako imejaa uchafu alafu unataka kuniambia nini? Haleluya. Mithali chapter 18. Mithali chapter 18 verse 20. Kwa haraka kidogo tunamalizia. Kimbia kwa haraka kidogo. Tunaendelea vizuri, tunamalizia. Nataka tuandike kila kitu hapa. Proverbs chapter 18 verse 20.
Inasema Mithali 18:20,
Inasemaje?
tumbo la mtu
Tumbo la mtu
litajazwa matunda ya kinywa chake.
naona nataka hapo tuteke sikio. Kama hujawahi teka sikio, teka sikio leo. Hii ni Mithali. Inasemaje ndu dada?
Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake.
Yes. Haleluya. Sulemani alikuwa mwanafunzi wa Musa. Nimeshaanza. Sulemani aliyeandika mambo haya alikuwa mwanafunzi wa Musa. Na Musa ndiyo aliyeanza kuandika kuhusu matunda. Nataka hapo uiname kichwa chako andike tafadhali. Maana hii ni kitu kiko hapa mpaka tukione leo kwa muda wa haraka sana. Acha niende kwa hiyo Mithali hata mimi. Mithali 18:20. Anasema tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa chake, atashiba mazao ya midomo yake. So Sulemani alikuwa mwanafunzi wa nani? Itikia.
Musa.
Wa Musa. So ni nani mtu wa kwanza kuandika kuhusu matunda?
Musa.
Sema kwa sauti, Musa.
Musa.
So Musa ndio mtu wa kwanza kuandika kuhusu nini? Matunda. Sasa matunda ni nini? Andika kwenye notes zako. Matunda ni nini? Anauliza tumbo la mtu litajazwa matunda kinywa chake. First mention, sheria first mention kwa Biblia, Musa ndiyo mtu wa kwanza kuongelea kuhusu matunda. So hiyo matunda inahusu nini? Matunda ndio nini sasa? Matunda ni maneno. Leo tunaendelea mbio kidogo. Matunda ni maneno au neno. Matunda ni maneno au neno. So wewe unaenda kwa unasema matunda ni maneno au neno. So ukienda kwa kitabu cha Mwanzo, wacha kuona matunda kama matunda. Haleluya. Usione matunda kama matunda ya unayajua. Matunda ni maneno au neno. Haya, anasema Tumbo la mtu litajazwa matunda ya kinywa. So tumbo, kuna neno tumbo, si ndio? Haya, Mithali azungumzii tumbo physically. Andika hivyo. Mithali hazungumzii, huyu mwandishi hazungumzii tumbo. Hii ni Mithali, it's a proverbs. So anaposema tumbo, hazungumzii tumbo physically, si tumbo kwa jinsi ya mwili. Ui! Sio tumbo physically. Haya, andika hii. Andika kwamba tumbo la mtu lina kinywa. Tumbo la mtu lina kinywa. Na nimesha kutoa huko, nimekuambia hapa mwandishi azungumzii, hii ni Mithali, hazungumzii tumbo physically. So tumbo ambalo Mithali anazungumzia tumbo ambalo limebeba kinywa. Haleluya. Hilo tumbo lina kinywa. Kama ni mimi ningekuwa shabu sana nataka kujua nini maana huu mstari. Maana ni mstari ambao umeeleweka kwenye makanisa siku zote. Haleluya. Huwa anajua anasema nini ama anafundisha nini je? So tumbo la mtu lina kinywa. Tumbo ni nini? Andika pale, jiulize swali. Tumbo ni nini sasa? Kama tumbo lina kinywa, tumbo ni nini sasa? Ni sehemu iliyojitengeneza katika moyo wa mwanadamu. Tumbo ni nini? Ni sehemu iliyojitengeneza katika moyo wa mwanadamu. Tumbo ni sehemu iliyojitengeneza katika moyo wa mwanadamu, au ni mlango wa roho yako inayoitwa tumbo. Tumbo ni nini? Ni sehemu iliyojitengeneza katika moyo wa mwanadamu, au ni mlango wa roho yako inayoitwa tumbo. Ni mlango wa roho yako inayoitwa tumbo.
Kukauka kwa maji kwenye udongo. Kahawa ni mojawapo ya mimea inayoruhusu
Ni mlango wa roho yako inayoitwa tumbo. Hivyo mstari wa 20,
wote. Kahawa huruhusu upanzi wa mahindi, maharagwe, viazi miongoni mwa mingine.
hivyo mstari wa 20
Kahawa miezi kutoka kipindi ambacho maua yamechomoza.
wa Mithali 18
Mkulima anatakiwa kuvuna matunda ya kahawa kubadilisha rangi kuwa nyekundu.
anachosema
Ukichumwa kabla ya kukomaa huwa machungu mno. Kahawa
kinaweza kuzuia utoshelevu wa roho yako.
Sasa wakulima wa sekta hii wamekuwa wakilalamikia kupungua kwa bei ya bidhaa hii kwa 50%. Wakulima
Anachosema kinaweza kuzuia utoshelevu wa roho yako.
kusababisha kumea kwa kahawa duni kutokana na thamani yake duniani na umuhimu wa kuinua uchumi na kupiga jeki wakulima. Rais William Ruto na naibu wake Rigathi Gachagua wamezungumzia mikakati ya kufufua kilimo cha kahawa nchini.
Anachosema kinaweza kuzuia utoshelevu wa roho yako ya kukupa maongozi, ya kukupa maongozi, ya kukupa maongozi. Kumbuka tumeumbwa kutenda tabia zetu. Nafikia kule tumetoka Sunday ulisikia. Tumeumbwa kutenda tabia zetu. Watu wa mataifa watenda wanavyotenda kwa tabia zao yaliyo katika sheria. Tumeumbwa kutenda tabia zetu ama asili yetu. Tumeumbwa kutenda tabia zetu ama asili yetu. Tumbo au moyo wa mtu, tumbo au moyo wa mtu utajazwa matunda ya kinywa chake, yani maneno. Tumbo au moyo, tumbo namaanisha moyo wa mtu utajazwa matunda ya kinywa chake, yani maneno,
Leo hii tunaangazia neno kichaka iliyo na miti na nyasi na isiyolimwa.
yani maneno.
Nakamilisha kipindi hiki cha kilimo.
Ukimaliza unasema amen.
Amen.
Very good. Tuko marathon hapa. Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaruhusu hilo andika. Sasa hii ndio kitu kizuri hapa. Uwi. Sikia hii sasa.
Maneno yanayotoka katika kinywa chako,
FM. Nambari
unajua tuko tu kwa huo Mithali 18:20. Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaruhusu roho yako ikuongoze au inazuia katika roho yako. Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaruhusu roho yako ikuongoze au inazuia katika roho yako. Tumeandika? Nataka kujua nani wako sharp hapa kuandika. Leo hapa nataka kuangalia. Haleluya. Haleluya. Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaruhusu roho yako ikuongoze ama ifanye nini?
Zuia.
Inazuia katika roho yako. Ona? Matches kuna tap. Tap. Ukifanya hivi unafunga. Ukifanya hivi nafungua. Nikifanya hivi nafunga. So maji yako kwenye tap. Nikifungua itatoka, si ni kweli? Nikifunga.
Zuia.
So roho yako, tumesema kinywa, maneno, yani kinywa chako. Tumesema
Maneno yanayotoka kwenye kinywa chako.
maneno yanayotoka wapi?
Kwenye kinywa chako.
So unaweza ukaongea maneno ambayo inaweza ikaruhusu maongozi ya Mungu kutiririka. Ona, declare. Kuna tap. Roho yako ni tap. Tuko pamoja. Wewe ukienda kwa tap unatumia mkono. Na roho yako ni tap. Ina maji ya uzima. Tuko pamoja. Ina maongozi ya Mungu kwa kila kitu unataka. So wakati unataka kuchota ule uzima kutoka kwenye roho kuja kwenye mwili, unatumia nini? Kinywa chako. Kinywa chako kinatoa nini? Inakaa sawa? Kila kitu kiko wapi? Kwenye roho. Unataka kuchukua uchote, unatumia nini?
Kinywa.
So wewe mwenyewe unaweza ukatamka maneno ukafanya nini?
Azuia.
Na kuna maneno unaweza tamka ukafanya nini? Aya, wewe ni mgonjwa ndio. Unaumwa ndio. Ukitaka kupokea uponyaji kutoka kwenye roho yako utafanyaje?
Tatamka uponyaji.
Utatumia nini?
Kinywa.
So wakati utasema nawaambieni yaye magonjwa yangu, unafanyaje?
Nazuia.
Wakati unasema najua roho yangu ina afya, roho yangu ina uzima, natamka uzima kwenye mwili wangu, magonjwa sio sehemu yangu, unafanyaje?
Naruhusu.
Imekaa clear hapo?
Yes.
Imekaa sawa? Tupike makofi basi. Ila nitakusaidia sasa. Kumbe watu wanakosa kuchota kwa sababu ya maneno ya vinywa vyao. Mithali ni mzuri sana. Haleluya. Hebu tuongezee kitu hapo tukimalizia. Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaruhusu roho yako ikuongoze au inasuia katika roho yako. So huwezi kupata maongozi kwa pasta yako kama kila wakati huwezi kupata maongozi kwa pasta yako ama mchungaji wako kama kila wakati unaongea kwake vibaya. Hiyo hata unaweza pika makofi bwana. Hii nayo imekaa chonjo. Haleluya. Huwezi kupata maongozi kwa mchungaji wako, kiongozi wako, kama kila wakati unaongea kwake vibaya. Haleluya. Huwezi. Haleluya.
Amen.
Huwezi. Tuseme mtu yeyote tu kama anaongea kwake vibaya, huwezi pata jambo mzuri kwake au maongozi kwake. Yaani wakati tu unaongea kwa mtu yeyote vibaya, huwezi pata kitu kizuri kutoka kwake. Haleluya. Hata ndoto inakuanga hivyo. Huwezi kuwa unaniongelea vibaya alafu expect tutaota ndoto nzuri. Tumbo lako, ona, ndoto ni za kichwani. Ndoto ni mawazo. Ni kitu cha kichwani. Mungu anakuja kwenye kichwa chako ama shetani anaweza kukitumia hicho kichwa pia. Haleluya. Haleluya. So kichwa chako, ona, mtu ukinichukia mimi, umenichukia kwenye hili tumbo.
Ah.
Umenichukia wapi? Sema hapa. Si kwa hii kichwa. Mnajua kuna upongo wa rohoni na kuna upongo wa mwilini. Nimekwama. Kuna upongo wa rohoni na kuna upongo wa mwilini. Haleluya.
Amen.
Hatujafika huko, tutajifunza tu. Nakwambia tuna mambo tu kibao. Joshua alisema hapa asubuhi, wakati mwingine ukiona tunaacha topic zingine, haina maana zimeisha. Kuna mambo mengi sana tungetamani mpate kujifunza. Haleluya.
Amen.
Mpate kujifunza. Utakuja kushangaa kuna upongo wa kawaida. Tukikuchinja hivi tunatoa. Na kuna upongo wa rohoni ambao huwezi kuuona. Haleluya.
Amen.
So kwa mambo ya Mungu, hizi pongo zote huwa zinafanya kazi bado. Haleluya.
Amen.
Unatumia upongo wako wote unafanya kazi. So haja tuache pale. So huwezi kupata maongozi kwa mchungaji wako kama unaongea kwake vibaya kila siku ama kwa mtu yeyote. Haleluya.
Amen.
Haya, tunaelekea vizuri. So roho zetu zinaathiriwa na mambo tunayosema. Roho zetu zinaathiriwa na mambo tunayosema. Roho zetu zinaathiriwa na mambo tunayosema. Hivyo kama waamini, mambo tunayosema yana muhimu sana. Uwi. Roho zetu zinaathiriwa na mambo tunayosema. Hivyo kama waamini, mambo tunayosema yana muhimu sana. Roho zetu zinaathiriwa na mambo tunayoyasema. Hivyo kama mwamini, mambo tunayoyasema yana muhimu sana kwetu. Haleluya. Mambo tunayoyaongea, mwamini hufai kuropoka ropoka. Kuna vitu zingine watu wanaongeanga na ni waamini mpaka unakaa chini unajiuliza, wewe ungelijua vile unajiletea shida mwenyewe. Watu wengine wamekataa, yani nothing inafanyika kwao kwa sababu maneno wanaongea vibaya kwa Injili, lakini bado wanakaa wanasikiza Injili.
Ongea vibaya kwa watumishi wa Mungu.
Wanaongea vibaya kwa watumishi wa Mungu, alafu una expect atakuombea. Hata ndio kuomba ataomba, lakini hutapokea, huwezi pokea kwake wakati ambapo una. Ndio sababu kuna siku nilifundisha kitu. Nilikwambia mtumishi anapohubiri, anapohudumu uponyaji, wewe ni mgonjwa, ondoa tofauti zako kwa huyo mtumishi, just receive healing. Hallelujah.
Amen.
Enda baadaye uende kushughulikia moyo wako ambao umejaa chuki kwa huyo mtumishi. Kuna watu hata wanaangalia hawezi kusikiliza, anasema hey, Joshua alisema, amesema mambo hapa. Hey, mtu alijikwasa kwa kupitia wewe. Sasa anasema hawezi kusikia. Kuna uwezekano msaada wake ulikuwa umewekwa kwenye mikono yako. Wewe ndio ulikuwa uwe nuru katika maisha yake. Lakini amekuchukia, atasaidikaje? Atashinda akirandaranda hapa na pale. Ama unafikiria kila mtumishi wewe unafikiria kila mtumishi anasalea kila mtu? Hilo ndio unafaa utambue. Mtumishi yote hawezi lea kila mtu. Kuna watu wanaweza kuja hapa, mimi siwezi kuwalea. Hata yeye mwenyewe anakaa anasema hapa sitoshei, alafu anaondoka. Na hata mimi mwenyewe unajua kuna watu ambao watumishi makanisani wanaomba watoke.
Mtu amekuwa kikwazo,
Yaani wanakuwa ni kikwazo. Ukimwona tu anakuja ibada, una amani.
unaanza kuomba mlango ufunguliwe
Ila yule anaona
Yes.
aende.
Yaani unasema kama kuna watu ningetamani watoke kwa hii kanisa, mmoja yuko hapa.
Ni huyu
Pastor Mike alisema kuna watu wataondoka church na hutahuzunika.
Sikia.
Utaanza kuenjoy kufanya huduma sasa.
Yes.
wanakuwa kikwazo.
Yaani kuna watu wanakuwa kikwazo, ni ombi lako watoke, lakini unakuta wafanyi nini? Wale wenye hutaki watoke ndio unaona wanaondoka.
hawatoki, wamekuwa mwiba.
Wanakuwa ni mwipa na huwezi wafukuza. Huwezi omba watoke. Wewe unatamani watoke, lakini na umewekewa limitation. Wewe unapiti ni kama Yesu. Unajua Yesu alijua Yuda atamsaliti. Lakini hakuomba Yuda afanye nini? Alimpenda, aliendelea kumpenda. So yani unakaa na mipa kanisani lakini inabidi wakumbatie. Unamwaga mtu wa Mungu, lakini saa hiyo akishatoka kwa ibada, yani pastor ni mjinga sana. Aenda anakaa vikundi, anakusema, anafanya mambo, lakini akija kanisani wewe unamuonyesha upendo. Haleluya.
Amen.
Yani Matthew alisema kitu hapa, kazi ya uchungaji. Ukweli ukiangalia vizuri mtu anasema
Nainua mikono.
wacha tu mimi niendelee kukaa tu park bench. Haleluya.
Amen.
Maajabu sana. Mithali 18:21.
Sasa hapa ndio kuna mambo mazuri. Hey, hapo ndio kuna kitu hapa sasa. Hebu soma hiyo usikie. Ngoja hiyo profuteni kitu. We, hapa kuna kitu. Yaani nataka sasa hapo itakuchenga sana. Yaani hapo utafurahia. Utaona kitu hapa. Soma usikie.
Inasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake.
Oh my God. Ehe. Hallelujah.
Amen.
Kuishi miaka mifupi au miaka mingi inategemea na kile tunachosema. Oh my God. Kuishi miaka mifupi au mingi inategemea na kile tunachosema. Watu wengine wanasema ujue Mungu amemchukua. Mungu hachukuangi watu by the way. Mungu hachukui watu. Mungu ameshakuchukua ndani ya Kristo. Wewe ni wake.
Na huko hakutupea mauti, alitupea uzima wa milele.
Eh? Mungu hakutupea mauti, alitupea uzima wa milele. Haleluya. Yaani iko hivi, mwanadamu anafaa aishi, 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 aishi mpaka achoke.
Mpaka achoke.
Alafu aseme nimesurrender. I need now to join Christ. Haleluya.
Amen.
Nahitaji kuungana na Baba sasa. Yaani unafaa tu unakaa mpaka unasema sasa si mbaya niende. Haleluya. Haleluya.
Haleluya. Kuna kitu amesema hapa.
Eh?
Kuna kitu amesema. Na wao waupendao watakula matunda yake.
Eh? Yeah.
Wapendao nini?
Yes.
Ulimi, maneno ya ulimi mabaya, negative.
Yes. Yeah.
So utakula matunda. Kama unaona wewe mauti, unatamka mauti kwako, utakula matunda.
Utaenda.
Utaenda
Ukitamka uzima utakaa sana.
kama mimi vile.
Mimi hata wacha nikwambie, hata kama kuna vyakula wanasema vyakula vimefupisha maisha yetu, si ya zangu. Mimi nakaa maisha ya kutosha duniani.
Haleluya.
Nitakaa mimi mwenye, by the way, nawaambieni ukweli, nimeamua kutoka. Nikishakaa sawa, nimemaliza kufanya kazi ya Mungu vizuri. Nimeridhika. Najisalamisha. Roho safi. Sasa usiniulize nitaishi miaka mingapi.
Unashangaa mtu anataka kuenda na kuna mwingine hata amefika hata karibu dunia mzima anahubiri, lakini bado hafikirii kuenda. Kwa hata hakuna mahali umefika hujahubiria mtu, unataka kuenda.
Yeah. Hapa I'm here to stay. Siondoki sahi. Hata ajali ikihappen, sitakufa kwa ajali.
Jua na wewe.
Ati nimehusika kwa ajali, mimi natoka tu hapo hata kama nitafunjika mguu bado nimesimama. Taenda tu hosi watatibu mguu ipone.
Amen.
Narudi uwanjani, bado na survive.
Haleluya.
Agnes, I'm here to stay. Kama kuna mtu mahali anasema huyu pastor ananipo sana na hii mafundisho yake anahitaji afe, sifi. Kwa information yake sifanyi nini?
Sifi.
Sifi. Na kuchokora tu na hiyo injili mpaka ile siku utafanya nini, utaiamini.
Nakubali.
Wewe kama umechoka wewe wabwe kuondo.
Ondoka.
Mnajua kuna watu wako kwenye mitandao wanawafuatilia kisiri lakini wanawachukia.
Sana.
Wengi sana.
Maombi yao kila siku ni kwamba hao watu nikisikia hawako duniani naweza nikaruka ruka juu.
Furaha. Lakini aambiwe hatuondoki hapa.
Lakini sasa ndio anaambiwa leo, we are sorry. Utakuwa tu kituona mpaka ile siku utasarenda utuache sisi tukiendelea. Sisi tutakaa tu tuone wachukuu wakuje tuwakumbatie. Mi hata tayari nimeshaona mjukuu. Hallelujah. Mnajua mchukuu huyo mwingine anaitwa unajua naenda kuona kitukuu tu hii kesho.
Kitukuu sana.
By the way.
Na ukiwa strong.
Hey, by the way, nitaandika historia duniani. Mimi by the way, mpaka nitakuwa mtu tofauti duniani.
Amen.
Nati boy anaenda kuleta kitukuu, hicho kitukuu kinaenda kuleta kingine, kama bado natembea tena kifua mbele hivi. Kwa hiyo nitawaonaona by the way. Unaona mimi kuwaona, nitawaona. Nataka ikiwezekana yani
Mzazi kama tano hivi.
kama tano hivi.
Yaani mpaka wanashindwa kuniita kukaa, si kukawa kukawa kukawa. Na saa hiyo bado niko ona, ona.
Lete muenga.
Ona Matthew. Ona kitukuu kikikuja, kitukuu kikikuja kikileta fujo na kiambia pika hii kifua uone. Mi bado niko strong na kunyosha vibo.
Kiboko.
Yaani sijalekea kwa namna kwamba utanitingisa uanze kuniambia ni wewe kukaa. Hakuna. Bado niko tu. Mnajua kama Museveni. Unajua Museveni anafikiria vile anaweza simama tena. Unacheza wewe. Hapa nduki alisema yeye ni mawe ambayo haiwezi ng'olewa. Atakuja kutoka mwenyewe.
Raila anasimama 2027.
Eh?
Hata Raila si anasimama
Amesema tutasimama.
2027.
Sikia sasa. Ananuia by the way. Ah. Bali Satondoo sinasema hivyo. Hao ni watu wa maono by the way.
sana.
Yaani wewe ukiona
We.
Anashindwa lakini bado anasimama.
Bado anaendelea.
Wewe.
Ukiona ODM kama atamaliza miaka 5, yeye ameshapanga
Kuna pesa za kutosha. Pesa ndio zinasema.
Eh?
2027 na
So kuishi miaka mingi au miaka mifupi inategemea na nini? Na kile unacho.
Sisema.
Maneno yetu yanatua hisia zetu. Andika kwamba maneno yetu yanatua hisia zetu. Yaani maneno yetu inachukua hisia zetu. Inatua hisia zetu. Unachosema itaamua ni muda gani utaishi. Unachosema itaamua ni muda gani utaishi. Unachosema itaamua ni muda gani utaishi. Kuishi kwetu hakutegemei Mungu. Nazungumzia kuishi katika mwili. Kuishi kwetu hakutegemei Mungu, bali kile tunachosema. Kuishi kwetu hakutegemei Mungu, bali kile tunachosema. Bali kile tunachosema. Sister Mili, utakaa sana?
Hmm?
Utaondoka mapema kweli?
Ah, sitaki kuondoka mapema. Nitakaa sana.
Good. So angalia watu wanaozungumza kufa kufa kila wakati. Hicho ndicho kinachowakuta. Watu ambao wanapenda kuzungumzia kufa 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 kufa, kinachowapata ni nini? Matunda ya vinywa vyao. Si ni mashahidi? Si kuna hata waimbaji wameimba mauti wakakufanga. Cha kushangaza, kama waliimba waimbaji 10 wanaondoka wo. Si kuna wale waliangukanga wale kwetu pasuri sijui nini, waliangamia na maji ama na ajali. Wale waliimba kwetu pasuri sijui nini nini nini.
Shapa
Na sio walikufa wote. Si wote walikufa,
Baki wachache.
lakini wengi walikufa. Vibaya sana. Na ukifuatilia unawezekana waliopaki, kuna uwezekano kuna namna ambavyo walipata kaufunuo kidogo, wakaanza kuzungumza positive. Si kama unanipata? Ni kama mfano hapa tunataka kusafiri wote kwa basi moja, alafu sisi wote tumekuwa tukizungumzia mauti, lakini baadhi yetu wakafika mahali wakatambua, wakapata ufunuo fulani, no, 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 kutamka mauti is not good. Mimi ni mtu wa kuishi. Kaanza kutamka vizuri. Hata ajali ikifanyika mimi sifi, bado naishi. Bila unaona ninazungumza hivi. Alafu tunasafiri, gari inaanguka. Wale walipaki kwenye maneno yao ya mauti, wale walipata kaufunuo kiasi angalau hata kama hakujua wanachosema, lakini wakakanusha, wana survive. Haleluya.
Amen.
Ndio unaona watu wengi gari ikianguka watoto wanabaki. Umeshajua watoto wadogo ni rahisi sana kubaki.
Tuana wazo la mauti.
Mtoto hana wazo la mauti, hasungumzii mauti. Kwa sababu unajua kuna vitu zingine huwa snap na hatujawahi jiuliza maswali. Basi inakuwa imepingirika vya ajabu. Kuna pasi nyingine iliangukanga,
Homeboys wakati ilianguka na watu.
ile ilipingirika kutoka kwa mlima kabisa, ikapingirika mpaka huko chini asubuhi ya mapema. Kuna mtoto alisurvive. Mpaka unashindwa mtoto mdogo alisurvive vipi? Unakuta mtoto hata mdogo kabisa mwenye amesaliwa na mwezi mmoja ana survive kwa ajali, lakini mpaka mama anakufa. Hujaijiuliza how? Hey, hallelujah.
Amen.
Kuna vitu by the way, unaona Tunapoendelea kufundishwa, kuna vitu umekuwa ukiviona na macho yako, hujawahi chukulia maanani kujiuliza maswali. Kwa pamoja, kuwa mtu wa kujiulizanga maswali huwa inafanyikaje aje? Unapozungumza maneno yale yanakuwa kama bomu. Unapozungumza maneno yale yanakuwa kama bomu, kuruneti ambayo inaenda kuathiri hisia zako. Hilo nafikia leo litakuelea. Unapofanya nini? Unapozungumza maneno yale, maneno yanakuwa kama bomu ambayo inaenda kuathiri hisia zako, alafu zinatengeneza uzima. Yani maneno yale yanakuwa kama bomu, alafu inaenda kuathiri hisia zako, alafu zinatengeneza uzima. Hapo nimezungumzia ni positive way, zinatengeneza uzima, zinaenda katika ulimwengu wa nafsi yako, zinaenda katika ulimwengu wa nafsi yako, zinaenda katika ulimwengu wa nafsi yako, alafu zinatengeneza hisia ambazo zinaambukiza uzima. Zinaenda katika ulimwengu wa nafsi yako, alafu zinatengeneza hisia ambazo zinaambukiza uzima. So wakati unaongea maneno ukiwa mgonjwa, maneno yale yataathiri hisia zako, yatakuwa kama ni bomu, itaathiri hisia zako, alafu hizo hisia zitafanya nini?
Tengeneza uzima.
Zitatengeneza uzima ndani yako.
Uzima.
So uzima ule ukishaingia kwenye nafsi, utaanza kuingia kwenye mishipa, kwenye nyama ya mwili wako, uponyaji unapata. Haleluya.
Amen.
So ndani yako so tumesema sinatengeneza hisia ambazo zinaambukiza uzima ndani yako katika nafsi, au zinaweza kuambukiza mauti. Zinaambukiza uzima ndani yako katika nafsi, au zinaweza kuambukiza mauti. So maneno ambayo unazungumza yanaenda kuathiri, yanatengeneza hisia, alafu inaenda inapika nafsi yako. Nafikiri hicho ndio kitu ambacho Magufuli aliwesea wakati wa corona. So unajua Tanzania watu hawajakufa sana kama Kenya. Kenya nyinyi mnajua vile kulikuwa. Kila jioni walikuwa wanaleta habari za corona kuongezeka. Unajua wakati unatamka corona kuongezeka, you are like you are prophesying. Hallelujah. Maneno yako itaumba zaidi. Na Kenya uliona vile watu walikufa, wakachukia Tanzania. Magufuli aliwaambia hii ni nini? Kaeni strong.
Amen.
Magufuli ni kama kuna kitu alisoma kwa sayansi. Wakati wote una hofu. Hofu inaenda kuathiri hisia zako. Kuna senses katika mwili wako. Hofu ikishakupata hizo senses, ukishapata hofu inaathiri hisia zako, inaipiga kwenye nafsi yako. Sasa kuna senses kwenye mwili zinakosa nguvu. Sijui kuelezea, lakini kwenye science inafundisha.
Nilikuwa nasikia mwanafunzi mmoja ni kama alisomea medicine but mwishowe akakataa kwenda kufanya.
Yeah.
Alikuwa anasema as in venye walikuwa wamefundishwa huko, kuna huyu mtu sijui alimuita aje. Alikuwa anasema kuna mahali ugonjwa wako inafika hata daktari anajua hawezi kutibu, lakini huwa hakuvunji moyo.
Yes. Yes.
So kwake kulingana venye alikuwa anaita ni kama daktari anamdanganya sasa, yani kulingana venye aliweka sasa.
Atumie uongo ya. Yes.
So the more anakuambia unajua, the more you give up. So wewe utaona kama unaendelea kuishi.
Yes.
Sema hiyo, so kwa upande wake alikuwa anasema vitu kama hizo. So sijui ni kama ameokoka, kwa alikuwa anasema yeye hawezi danganya mtu na vitu kama hizo, but sasa kulingana alikuwa anaelezea huyu daktari akupei, akuambii ile reality yako, yani ile venye ameona na venye hawezi kusaidia. So kuna ile information yenye anakupatia iendelee kutia moyo, uendelee, yani usikufe haraka. In short, yani yeye anakupea hizo taarifa ndio uendelee kuishi muda mrefu. So unaona ni Naaminika mtu akiwa kwa huzuni ni rahisi sana kuenda, lakini ukibakia na hopes na ubakia kwa furaha
Ni kama HIV. Kuna watu leo hii wanatembea na ukimwi lakini wana survive, lakini hawajui. Ile siku tu atajua tu pa.
Ataenda tu apime. Basi anaenda
Imagine inamkimbisha siku mbili tatu, shingo imeinuka, mapeka imeinuka, pyup, ameenda zake.
atakuwa amejaza zingine.
Kwa sababu kuna namna ime affect senses za mwili, zinakaa kama zimekufa. Haleluya. Ndio sababu by the way watu wengi wanakutia moyo ili kwamba hizo senses zifanye kazi. Maana ukiambiwa kuisha mambo yako, hata wewe mwenyewe you give up, kwani naishi nini?
Ah, una give up.
So zinakuwa sifanyi kazi, unaondoka mapema. Andika kwamba maneno yanayotoka katika, tunamalizia by the way, tumebakisha kitu kama dakika 5 hivi 10. Maneno yanayotoka katika kinywa chako, maneno yanayotoka katika kinywa chako yanakausha moyo wako au kuruhusu nguvu za kiroho katika moyo wako. Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanakausha moyo wako au yanaruhusu nguvu za kiroho katika moyo wako. So maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaweza yakakausha moyo wako au yakaruhusu nguvu za kiroho katika moyo wako. Kama umemaliza sema amen.
Amen.
Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaweza kukausha moyo wako ama yakaruhusu nguvu za kiroho katika moyo wako. So maneno unayotoa yanaweza yakatoa nguvu za Mungu katika moyo wako. Maneno unayoyatoa, maneno unayoyaongea yanaweza yakaruhusu nguvu za Mungu katika moyo wako. Alafu pia maneno unayoyatoa katika kinywa chako yanaweza kuzuia uasi wa roho au kukupa uasi wa rohoni moyoni mwako. Au maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaweza kuzuia uasi wa roho au kukupa uasi rohoni ama ya rohoni. Maneno yanayotoka katika kinywa chako yanaweza kuzuia au kukupa kuzuia uasi wa roho au kukupa uasi wa rohoni katika moyo wako, katika moyo wako, uasi wa rohoni katika moyo wako. So roho ya mwanadamu inatenda kazi kutegemea maneno yanayotoka katika kinywa chake. Roho ya mwanadamu inatenda kazi kutegemea maneno yanayotoka katika kinywa chake. Tunamaliza, tumebakisha taka kidogo na kitu kadogo tunamalizia. So roho ya mwanadamu inatenda kazi kutegemea maneno yanayotoka katika kinywa chako. So ndio sababu wakati mwingine unaona wahubiri wanaongoza waamini katika kitu kinaitwa ukiri. Kukiri, watu kukiri mara kwa mara. Tunahitaji kuwa watu wa kukiri mara kwa mara, maana hiyo ndio tutaruhusu roho zetu kuweza kutenda kazi vizuri. Mwamini anaposema sheria, mwamini anaposoma sheria, anaisoma kama kinywa chako kinasema. Mwamini anaposoma sheria, anaisema kama ama unaisema kwa kinywa chako. Kinywa chako ndio kinasema. Mwamini anaisoma sheria, yani anasema, kinywa chake kinasema. So kama kinywa chako kinasema mambo yasiyo sahihi, ndipo na roho yako inakosa kukupa uasi. Unaisomaje sheria iliyoandikwa ndani yako? Ni kwa maneno ya kinywa chako. So maneno ya kinywa chako kama sio sahihi, basi roho yako itakosa kukupa uasi. Unakuwa umeblock, umezuia. Mwamini anaposoma sheria anaisoma kwa kinywa chake. So ni kinywa chake kinasema. So kinywa chake kama kitasema isiyo sahihi, ndipo na roho yako itakosa kukupa uasi. Elewa, roho yako siku zote iko sawa. Roho yako siku zote iko sawa. Swali, je, Mungu anasema katika roho yako? Ndiyo. So roho yako iko sawa 100%. Kinachoainisha kutambua ushahidi wa ndani ni maneno yanayotoka ndani yako. Kinachoainisha kutambua ushahidi wa ndani ni maneno yanayotoka katika kinywa chako. Kinachoainisha kutambua ushahidi wa ndani ni maneno yanayotoka ndani yako. So maneno yako yanaweza kuzuia au kuruhusu maongozi ya Mungu ndani yako. Kinachoainisha kutambua ushahidi wa ndani ni maneno yanayotoka ndani yako. Hivyo maneno yako yanaweza kuzuia au kuruhusu maongozi ya Mungu ndani yako. So watu huwa wanafunga maongozi ya Mungu kupitia maneno ya vinywa vyao. Maongozi ya Mungu inakosa kudhihirika. Maneno yako yanaweza kuzuia au kuruhusu maongozi ya Mungu ndani yako. Mwelekeo wa maongozi. Mwelekeo wa maongozi au direction inategemea maneno yako. Mwelekeo wa maongozi au direction inategemea maneno yako. So tunahitaji kusema kile Mungu amesema. Malisa. Tunahitaji kusema kile Mungu amesema. Unashindwa cha kusema, rudia kile Mungu amesema. We ni mgonjwa, unashindwa ufanye nini? Sema kile Mungu amesema kukuhusu. Mungu yuko na sauti sana kwa kile alichosema. So wakati unarudia kile Mungu amesema, wow, kuna utendaji, Roho anaingia.